Kuwapa pressure. Pressure watapata kwa mwalimu, sio kwetu. Maagizo watapata kwa mwalimu, sio kwetu. Mwisho wa siku tunataka mafanikio kesho. Kesho sio mechi ya kawaida, jambo la kihistoria, jambo la kinchi. Unaenda kuwakilisha Tanzania, na wale ambao sio raia wa Tanzania unaenda kuwakilisha sio tu Tanzania, nchi yetu. Kama umetoka Kenya, kama umetoka Burundi, unabeba ile nembo. Nembo kwanza ya Simba, nembo ya pili ya nchi, nembo ya tatu kama unaishi. Tunaenda kujenga historia. Najua wote watapambania mechi ili kesho tutakuwa na mafanikio. Wote utaandikwa kwenye historia ya Simba, timu ya kwanza kufuzu na kushika kombe la CECAFA CAF Women's Champions League Regional Qualifier, itakuwa Simba Queens. Na natamani kuona ile mzigo ya Mama Samia itabebwa na timu yetu, na mwalimu utakuwa umesimama pale na captain na vijana wote. Na maneno mengi kwa sababu wajumbe wote wanataka kusema kitu. Tutaanza na mjumbe wetu wa bodi Mr. Mlamu Ngambi, then tutaenda kwa mwenyekiti wa kamati husika na mdau wetu wa HQ kwa sababu wana mzigo wa ziada kuelekea mechi ya kesho. So, karibu Mr. Mlamu Ngambi kuongea kwa niaba ya bodi.
Kafungwa goli moja, ndio sehemu ya mpira, lakini muhimu ni kwamba kuja kuwapongeza na kuwatakia kila la heri kwenye mechi yetu ya kesho, na sisi kama viongozi tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kesho na kuweza kuwa mabingwa wa kanda yetu, sababu kama alivyosema CEO, ni muhimu kuweka hii historia na kuwa mabingwa na kwenda kwenye fainali ya mashindano haya ambayo yatafanyika Morocco. Kwa hiyo kwa niaba ya club na kwa niaba ya bodi tuko nyuma yenu kuhakikisha kwamba tunawasaidia ili tuweze kutimiza hayo malengo, kwa sababu ni muhimu vile vile kwenye historia ya klabu yetu. Jingine ambayo ni muhimu ni kwamba tusingependa kuwatia pressure kubwa, lakini kama klabu sisi tuna majukumu ambayo tunayachukua kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwa ajili ya mechi ya kesho. Lakini juu ya yote ni kwamba kuna baadhi ya wadau wetu ambao ni wanachama na wapenzi wa klabu yetu vile vile wana majukumu ambao wameyachukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri ili muweze kupata motivation. Tunajua kwamba club tayari imeshaambiwa kwamba kuchukua qualification hii maanake ni ubingwa. Kuna baadhi ya zawadi ambayo mtapewa, nafikiri mwenyekiti wa bodi aliwaambia, si ndio jamani?
Ndio.
Lakini tukaona tuongeze zaidi kwa kuongea na baadhi ya wadau. Kuna marafiki wa Simba, Friends of Simba, walisema kwamba watatoa zawadi nyie mkiingia fainali, na mwakilishi yupo hapa. Pamoja na hayo, mimi vile vile pamoja ni kiongozi, mimi ni mmoja ya waanzilishi wa Friends of Simba mwaka 1999, sijui wangapi walikuwa wamezaliwa. Kwa hiyo vile vile kuna kundi jingine la Simba HQ, nao wamesema watatoa zawadi ikiwa tunaweza kufanikiwa kuchukua ubingwa, nao watapata nafasi ya kuzungumza ili muweze kuwasikia. Na hii ni motivation kuhakikisha kwamba angalau mechi inakwisha, angalau una cha kifutia jasho. Kwa hiyo kwa haya machache nawatakia kila la heri, tuko pamoja, tutahakikisha tutakuwepo uwanjani. Bahati mbaya wengine wanaweza wasiwepo pale, lakini watu wengi wanakuwa wanafuatilizia kwenye TV kupitia watu wa. Kwa hayo machache jamani, nawatakia kila la heri kwa ajili ya mechi yetu ya kesho. Simba Asanteni sana.
Nguvu moja.
Kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, na tulifika pale nikaongea na nyinyi katika kuwapa motivation. Kundi letu kama walivyozungumza wenzetu ni pati ya kuwasaidia uongozi. Timu tunazo nyingi, majukumu ni mengi ndani ya klabu ya Simba. Sasa sisi tulikopo pembeni ni kuwasaidia kile ambacho tunaona tunaweza tukatoa msaada wetu kwa uongozi. Kwa hiyo kama Friends of Simba tuliwaahidi mechi mkishinda mtapewa milioni 5, na milioni 5 ukimaliza tu mazoezi itakuwa kwa manager. Kwa hiyo hicho itakuwa ni kifuta machozi. Kwa kweli kwanza sisi tuwashukuru kwa mechi iliyopita. Kwa kweli mmeonyesha spirit kubwa kama alivyozungumza CEO, kuna wengine wanabeba nembo ya nchi zao, lakini kikubwa zaidi ni nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu mnaenda kutujengea historia nyingine mpya kabisa katika nchi yetu, kwamba ndio klabu ya kwanza kuweza kushiriki katika mashindano ya klabu bingwa ya Afrika ya wanawake.
Lakini kikubwa zaidi sio kwa klabu ya Simba tu, lakini hata kwenu nyinyi wenyewe mtakapokwenda Morocco. Nadhani falsafa ya klabu ya Simba sikubaki na nyie. Ikatokea timu yoyote imemtaka mchezaji kule, basi nadhani uongozi kama ilivyokuwa kwa wakubwa, basi na kwenu nyie hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri mashindano haya mbali ya kutujengea sisi historia ndani ya klabu ya Simba, lakini itawajengea nyinyi future yenu ya mbele zaidi. Mimi naamini kabisa kuna walotoka wenzetu nje ya Tanzania, lakini na Watanzania wenyewe tufikirie zaidi kwenda mbele zaidi, sio kubaki Simba. Yaani hata unapokuwa kiongozi mwanasiasa, ukiwa mbunge unafikiria kuwa waziri, ukiwa unafikiria kuwa rais. Kwa hiyo na sisi target yetu iwe hivyo, tufikirie zaidi kwenda nje zaidi. Sisi tunaona mashindano haya yatatusaidia hata nyie. Tunaona kabisa kwamba kuna watu wana uwezo kabisa, sio level ya kucheza Afrika, mpo hapa. Naamini kabisa tukifanikiwa Simba huko tunaweza tukarudi na wachezaji watano au wanne wote. Kwa hiyo naamini mtafanikiwa na inshallah kesho tutakuwa pamoja kuhakikisha kwamba tunashinda. Nyie mnacheza nje na sisi huku tutakuwa tunacheza na mikono, miguu, akili kuhakikisha tunapata ushindi. Nafikiri hata siku ile nimeona uwanja wote ulikuwa umejaa. Kesho nadhani itakuwa ni balaa. Lakini ukenda huko mitaani, yani nchi naona ilisimama kabisa kuhakikisha kwamba watu wanakaa kwenye ma TV yao wanaangalia mpira. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mnabeba bendera ya Simba, mnabeba bendera ya nchi yenu. Tuhakikishe kwamba kesho tunashinda na sisi tutakuwa pamoja. Simba.
Mengi wajumbe waliopita wamezungumza mambo mengi mazuri, lakini kutoka kwenye kundi la Simba HQ sisi ni wadau ambao tuko pamoja na tunafanya kazi na management kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawasawa, ili kuhakikisha tuna furaha, lakini pia tunaendeleza vipaji vya watu ili waweze kwenda mbele zaidi kuliko pale walipokuwa. Nafikiri yamezungumzwa mengi sana hapa. Sasa kama wadau, wakati mwingine ili tuende mbele kuna hamasa. Hamasa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapofanya, japokuwa ana la kwake analitaka, lakini pia muongezee nguvu ili aone pia kuna kingine zaidi anaweza akapata kutoka pale. Sisi kama Simba HQ baada ya kuongea na uongozi tukaona na sisi tuwe moja ya wahamasishaji katika game ambayo inakuja. Sasa sisi kama Simba HQ tutatoa kiasi cha shilingi milioni 5 kama mtakwenda kuchukua ubingwa huu. Na imani inaweza ikawa ikaonekana kidogo ikawa nini, lakini kama Simba HQ nafikiri tuna majukumu makubwa. Mara nyingi huwa tunajadili na CEO na uongozi kwa ujumla. Kuna vitu ambavyo tunatamani tuweze kuvifanya. Kwa namna hii mnavyokwenda, msishangae sisi tukawa partner wenu haswa wa kudumu wa Simba Queen. Kwa maana ya kwamba sisi tukawa mkicheza mechi hapa, mkifanya nini, tukaendelea kutoa hamasa ya namna hiyo. Na imani kwa kule mnakokwenda bado Simba HQ watakuwa partner wa karibu sana na nyie. Tunaomba mkafanye kazi kwa sababu ya Simba, kwa ajili ya Simba, kwa ajili ya nchi, lakini kwa ajili yenu binafsi. Nafikiri amezungumzwa mengi. Kwa hiyo bado ni wadogo sana, bado mnataka kutengeneza maisha, hebu pambaneni kwa ajili yenu pia. Sasa sijui kama wewe mwenyewe unaweza ukataka ujinyime, na imani ukipambana kwa ajili ya nafsi yako unafanya zaidi, si ndio? Naomba mkafanye yale ambayo yanastahili ili wana Simba wafurahi na nchi kwa ujumla ifurahi, na nyinyi wenyewe mfurahi na muwe na mafanikio bora. Simba, asante.
Na tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Mzigo iko kwako na kwa hawa vijana wetu.
Nashukuru sana. Asante sana.
Mwenyezi Mungu awazidishie, Mwenyezi Mungu akupe nguvu. Na ningependa tufunge leo hiki mazungumzo mafupi na dua fupi. Kama wachezaji wawili tunaweza kufunga na dua.
Asante.
Mwalimu.